Kamati ya usalama katika ukanda wa Pwani imeapa kuwatambua na kuwatimua watu wanaomiminika kujisajili kutoa mafunzo ya itikadi kali vijana katika eneo la Mticharaka huko kaunti ya Tana Delta River. Haya ni kulingana na mwenyekiti wa kamati ya usalama ukanda wa Pwani John Gata baada ya kuzindua ujenzi wa ofisi ya chifu katika eneo la Handaraku eneo la Garsen.
Handara Chief's Office. Ah, sikuelewa. Asante sana.
Yaani afande
Fanya mambo yao Micharaka hapo. At radicalization of youth. Hawa ni youth gani? Ni watoto wa kina nani? Hawa ni watoto wa kina nani ambao wanaenda huko kufanyiwa radicalization? Mzee, kama huyo mtoto ni wako na umsemi, utajua wewe ndio umemtuma huko. Mbona tukubali watoto wetu kwenda kupotoshwa na watu? Anaambiwa tu mambo ambayo hayafai. Nani hataki kuishi Kenya? Nani hapendi Kenya? Hata Wasomali wanapenda Kenya, hata Waethiopia wanapenda Kenya, hata Watanzania wanapenda Kenya, hata Waganda wanapenda Kenya. Wewe.
Bwana Ali, ile zawadi leo utatulea. Ofisi ya chief imeanzia na ni ofisi kubwa iko hapo. Mungu akipenda ofisi ya kitambulisho ianzishwe hapa. Na kwa serikali yetu hiyo inawezekana. Watuletee makarani, sisi watu wasiende mrefu, kwa sababu hawa ni Wakenya na ni Wakenya wanapenda serikali yao.
Hata police post tunaomba tafadhali, hata kama ni patrol base waweke, tuangalie hao wengine kwa hali njema hii nchi yetu. Hiyo ndio nimepata ripoti, niliambiwa vijana wana nia nyingine si wazuri sana zao. Tafadhali hiyo mwingine.
Tuna security kwa uharaka sana, kwa sababu Tana River inachipuka wakati ya election mara mingi, na saa hii tunaelekea wapi? Election. Na mara mingi kiongozi ndio wanachama wananchi kwa sababu ya maslahi ya binafsi. Kwa hivyo tunaomba ni wananchi mkuwe alert, hakuna kiongozi anachochea.